Amen. Ninaamuru neema ya uzima kutoka hivi sasa. Hautaishi tena Kongo katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, umeniponya. Sema asante Yesu, umeniponya. Sema asante Yesu.
Yesu, niombee na presha kabisa baba, imeshuka baada ya kuona na presha sasa.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu, nimepona.
Asante Yesu, nimepona.
Sema asante Yesu, nimepona.
Asante Yesu, asante Yesu, nimepona.
Sema Yesu, nimefunguliwa.
Asante Yesu, asante, nimefunguliwa, nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Nyanyua miguu yako nifuate. Nyanyua miguu yako nifuate. Twende. Nifuate, twende. Twende. Twende mama, umepona, twende. Twende umepona. Twende. Twende umepona, twende, twende, twende. Utatembelea tena magongo, twende. Twende umepona. In Jesus name. Baba, ninakushukuru. Asante kwa kuiponya hii miguu. Asante kwa kurejesha hii miguu. Asante kwa kuifungua hii miguu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nairudisha presha katika viwango vya kawaida vya mwanadamu. Hauruhusiwi kupanda wala kushuka. Katika jina la Yesu Kristo. Naileta presha yako katika viwango vya kawaida. Katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi ya kilo zaidi. Hebu leta hilo gongo lake.
Nimemaliza nikikaa hapo nyumbani, sifanyaga hata kazi hata moja, ni hapo ndani, ni hapo nje.
Hebu tuonyeshe ulivyokuja na hili gongo.
Nimekuja nalo
Umekuja nalo?
ni kama nimekuja na pikipiki.
Umekuja na pikipiki.
Ni
Hebu tuonyeshe ulivyokuja. Geuka hivi. Hebu inua hilo gongo juu, tembea. Inua juu, tembea. Inua juu kabisa, tembea. Tembea sasa. Sema nakataa magonjwa ya kichawi. Sema nakataa magonjwa ya kichawi ambayo niliunganishwa nayo. Leo nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nenda pale. Mashambani, aliyefichwa kwenye chumba cha siri, aliyefichwa kwenye kabati, saa ya kutoka imefika. Hakuna ruhusa tena ya kutumikisha watu wa Manyatta. Hebu keti pale uliko. Keti pale uliko. Mpenzi mtazamaji unanitazama popote ulipo duniani, neema ya Mungu iko juu yako. Natazama ukiwa Ufaransa, natazama ukiwa Ujerumani, natazama ukiwa Nairobi, ukiwa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, popote pale unakoipata huduma ya Ukombozi TV, neema ya Mungu kwako. Mungu atakufungua siku ya leo. Mpe Yesu makofi mazuri. Kwa wale ambao hawanijui, basi naitwa Nabii Rabiel Akio wa Huduma ya Ukombozi na Huduma ya Ukombozi TV. Mpe Yesu makofi mazuri zaidi. Mungu amenituma hapa siku tatu. Wangapi wanafurahia ujio wa nabii hapa? Najua kuna watu sauti inawakera, lakini sio habari ya kukerwa. Leo watayarisha. Wapige wasipigwe, wapige wasipigwe. Wanajua kila mahali nakokenda lazima wakereke. Lakini nataka nikwambie kitu, wakati wa kumtesa mwanadamu umeisha. Ni wakati wa kumwachia awe huru na kizazi chake. Mwambie jirani yako, lazima nitoke nilikofichwa. Mwambie tena, lazima nitoke nilikofichwa. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kuna roho Ya kuua huduma za watu kwenye hili anga. Akitokea tu mwombaji yoyote anazimwa. Likitokea tu kanisa lolote lenye moto linazimwa. Najua wanasema amalize siku tatu aondoke. Na tabia moja, nitamaliza taondoka, lakini naacha mbegu inamea namna hii. Kila aliyefichwa mahali kokote ni wakati wa kuachiliwa. Mitume na manabii waliokamatwa Manyata ni wakati wa kuachiliwa. Wachungaji waliokamatwa Manyata ni wakati wa kuachiliwa. Wainjilisti waliokamatwa Manyata ni wakati wa kuachiliwa. Uamsho uliozimwa Manyata ni wakati wa kutokea tena. Sema amina. Halo. Halo. Mgeukie jirani yako mwambie, we nione kama nilivyo, lakini habari zangu leo zitabadilika. Mwambie habari zangu leo zitabadilika. Haleluya. Wakati Yesu ananiagiza kuja Manyata, alinituma na operation tokomeza magonjwa ya kichawi na umaskini wa kichawi. Na hivi hapa naomba tupambanue hapa uweze kunielewa kwa dakika chache. Leo nataka nikuwekee msingi. Amen. Lakini utasikia bomu. Yaani pale nimalize kongamano hili hapa, utasikia bomu, adui yako amechanganyikiwa. Aliyekamata familia yako amechanganyikiwa. Aliyekamata uzao wako amechanganyikiwa. Aliyetumikisha vijana kwa njia ya ulevi. Oh! Halo? Ninaposema habari ya uchawi, ninamaanisha roho inayowatumikisha watu pasipo ridhaa yao. Kuna kitu unaelewa? Naposema magonjwa ya kichawi, namaanisha watu wanaougua magonjwa ambayo si halali katika afya zao. Ugonjwa wa kawaida ni ugonjwa ambao utaenda hospitali na utapata tiba na utapona, lakini ukiona ugonjwa unaupa dawa hauponi, maana yake ni magonjwa ya kipepo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tumeshuhudia mara kadhaa pale ukumbini watu wakipona kansa, watu wakipona HIV, watu wakiponya vichaa, watu wakipona waliofunguliwa waliokuwa walevi. Najua hata hapa Manyata kuna watu wamefunguliwa. Maanake walikuwa wamefichwa wapi? Hebu chukua notebook yako. Kichwa cha somo ni operation tokomeza magonjwa kichawi.